Nilipokuwa maskini nilikuomba sana ili uweze kunipatia pesa, ili mradi tu niweze kuishi maisha mazuri na bora. Ninashukuru sana kwa sababu kilio changu ulikisikiliza na kunijibu. Katikati ya mafanikio uliweza kuniletea furaha ambayo haikuweza kudumu kwa muda mrefu. Kwa nini uliweza kumchukua wakati ilikuwa kama tabasamu langu pale kipindi nilipokuwa na huzuni? Tafadhali, nipo tayari kupoteza kila kitu ili uweze kurudisha furaha yangu. Nampenda, nampenda sana, nampenda Trisha wangu. Hakika yeye ndo amebeba thamani ya moyo wangu. Naamini Mungu ninayemuomba wala sio kiziwi. Naamini utanirejeshea Trisha wangu.
Oh, hisia za mapenzi moyoni nimejaza kumbukumbu zako kichwani. Dunia ina watu wengi, ila sikuoni, zinanitesa kumbukumbu zako machoni. Hadithi nzuri ya mapenzi ilianzisha mimi na wewe, peke yangu mimi siwezi, fanya urudi nikuone. Dunia ni tamu ila kwangu adhabu bila wewe, na vipo vingi nilifanya tukiwa pamoja mimi na wewe. Dunia ni tamu ila kwangu adhabu bila wewe, na vipo vingi nilifanya tukiwa mimi na wewe. I can't forget you. I can't forget you.
Trisha, hakika wewe Mungu ni mkuu sana na unajibu kwa wakati. Asante, asante sana. Kwani kaelekea wapi? Mbona umemwacha aende?
Tafadhali bosi, naomba uingie kwenye gari. Hii sio sehemu salama, tutaongea tukifika nyumbani.
Yangu hajanidanganya. Ni yeye Trisha wangu, malkia wa moyo wangu.
Trisha, mbona siwaelewi? Eti kuna nini?
Da, hayupo sawa. Nadhani ni mawazo yanamchanganya. Nilimpeleka kanisani. Sasa baada ya kutoka, nahisi alikuwa na wengi. Akaanza kuita jina la Trisha. Ilinibidi nimuingize kwenye gari, maana ingekuwa ni aibu pale.
Okay, unaweza ukaondoka.
Hii inawezekanaje? Mtu aliyokufa kurudi tena? Au ni mzimu? Mbona alipotea ghafla?
Abi, mimi nadhani unahitaji muda wa kupumzika na usitoketoke nje. Ikiwezekana usafiri kwenda nje ya nchi ili ukarefresh akili.
Hivi unadhani ni rahisi kumsahau mwanamke aliyebeba ndoto zangu na hisia zangu kwa ujumla? Believe, hata kuja kutokea mwanamke kama Trisha, na sitoweza kumpenda mwanamke yeyote yule zaidi ya Trisha. Naamini Mwenyezi Mungu ipo siku atanirudishia Trisha wangu.
Naelewa, tena naelewa sana, lakini hebu jaribu kupunguza mawazo japo kidogo. Ona sasa, inapelekea mpaka unaona watu waliokufa. Hebu fikiria, asingekuwepo dereva barabarani, ungegongwa na gari.
Believe, yale sio mawazo, ni Trisha na wala sio njozi. Ni yeye Trisha.
Da, basi sawa, hebu nenda kapumzike, kisha tutaongea.
Mapenzi yanachanganya, utachanganyikiwa mpaka useme po. Mapenzi hayana maana, hivi yaliumbwa usiku ama mchana? Oh, mapenzi ni kitu gani?
Sidhani kama macho yangu yatakuwa amenidanganya madamu.
Hakika yule ni Trisha. Kiufupi kila kitu ni yeye.
Hebu chunga kinywa chako wewe. Hivi inawezekanaje mtu mkuu aishi kama hivyo? Itakuwa basi nitakuwa na mashaka na mimi.
Hapana madamu. Mbona kazi imefanyika vyema tu? Ngoja nifuatilie hili swala.
Nahitaji majibu haraka sana.
Mwanangu, umri sasa umekwenda, na wewe umri wako unakuruhusu kufanya maamuzi. Hebu chukua hatua sasa na ufanye kile kitakachotimiza wanaume wako.
Naelewa mamangu, ila nipo katika maandalizi ya kumtafuta mwanamke mwenyewe.
Na nikishampata tu basi nitakuleta nyumbani nitambulishe.
Sawa, ila kuna jambo nataka kukuomba kama itawezekana.
Mama, wewe hupaswi kuniomba, unapaswa kutoa amri na mimi nikafanya wajibu wangu.
Nafurahi kusikia hivyo kijana wangu. Mimi kuna binti wa rafiki yangu, ningependekeza umuoe huyo, maana ni mzuri na naamini atakufaa.
Mama, kama umempenda mimi ya nini nipinge? Na ninaamini kabisa huwezi kunichagulia kitu ambacho kisicho bora.
Ya, ni kweli kabisa mwanangu.
Sawa mama, wewe fanya maandalizi yote, ili mradi siku ambayo tukitaka kwenda kuwaona tukawaone.
Okay, basi wewe nenda kazini, ukirudi tutapanga kila kitu kitakuwa vizuri.
Sawa.
Trisha! Uko wapi Trisha wangu? Kwa nini umeamua kuzikimbia hisia zangu? Tafadhali mabuba wangu, rudi. Kwani kosa gani nimefanya kwako mpaka unaamua kunipa adhabu kubwa kiasi hiki?
Hisia za mapenzi moyoni nimejaza kumbukumbu zako kichwani. Dunia ina watu wengi, ila sikuoni, zinanitesa kumbukumbu zako machoni.
Max amenipa taarifa za kunistua sana. Hivi zina ukweli kiasi gani?
Hakuna ukweli wowote. Unajua Maxi ameanza kuwa mento kama Abi, na hii ni kwa sababu muda mwingi wako wote na Abi amekuwa akimtaja taja sana Trisha. Nahisi hii ndiyo sababu inayomfanya aamini hivyo.
Ni sawa. Lakini vipi maendeleo yake Abi kwa sasa? Unahisi anaweza kumsahau kweli?
Yeah. Tulipe muda tu swala hili. Nahisi kila kitu kitakuwa sawa.
Unajua Birivu, nampenda sana Abi. Na hii ndio sababu nafanya haya yote. Tafadhali, jambo hili lifanye basi kwa haraka sana.
Usijali kuhusu hilo. Kuanzia sasa weka akilini na uamini Abi ni wa kwako na suni mtafunga ndoa.
Yaani, nikifanikiwa kuwa mke wa Abi, jiandae kwenda showroom kutafuta gari jipya la kifahari. Hiyo ni kama zawadi yangu kwako.
We acha masiara basi. Basi weka imani kuwa tayari Abi umeshampata na atakuwa wako peke yako.
Acha tuone.
Nimetoka kuonana na Aika. Kiukweli anaumizwa sana na hii hali ulionayo. Inapelekea mpaka kuwa na maumivu makali sana, kwa sababu simu zake haupokei na hata SMS haujibu. Sijui kwa nini unafanya hivyo, hali ya kuwa unajua kabisa kuwa yeye ndiye aliyetufanya tufike hapa tulipofika. Aika anakupenda sana, tena sana. Inapaswa ulifikirie hilo. Acha kumfikiria mtu ambaye tayari hayupo kwenye uso wa dunia hii, kwa sababu hata kama ukimfikiria sana hawezi kurudi kwenye maisha yako.
Karibu sana.
Asante udugu. Naona mambo yanaanza kupamba moto nyumbani kwako, kila siku mabadiliko.
Si unajua tena nyumba ikimilikiwa na mwanamke haishi mambo. Karibu sana mwanangu Tashi.
Asante mama.
Tashi ameshakuwa mtu mzima sasa, tofauti na zamani.
Namwagiwa mbolea huyo. Vipi Melissa, yuko wapi?
Yuko huko chumbani kwake. Toka amemaliza chuo, yeye na chumbani tu.
Mwite basi jamani, hata tusalimie.
Melissa! Melissa! Njoo, kuna wageni.
Nakuja.
Okay.
Hisia za mapenzi moyoni nimejaza kumbukumbu zako kichwani. Dunia ina watu wengi, ila siku.